Kwa damu ya mwana-kondoo. Achia, achia haraka. Achia, achia. Achia maisha yake. Achia.
Nikifikiri fadhili zako maishani mwangu Baba, natazama juu nasema wewe Ebeneza.
Ushindi wako hauanzii kwa kile unaona, unaanzia kwa kile umeamua moyoni. Kile utawaza kutoka ndani ya moyo, ndani ya akili, hicho ndicho kitaleta nini?
Nikasema huyo Mungu ambaye alikuponya tutaenda na wewe Thursday.
Amen.
I used to drink, I used to smoke. Nimekunywa pombe kwa zaidi ya miaka 20, I think 20.
20.
Yes.
Kwa siku ungekunywa pesa ngapi?
Kwa siku ningekunywa almost 25,000 to 20.
25,000 ukiwa na marafiki.
Yes. Hii kali inaitwa Jack Daniels.
Jack Daniel.
Yes. Nilikuwa navuta sigara inaitwa SM.
Na ulikuwa unavuta sigara ngapi kwa siku?
Maybe like a packet a day.
Kwa siku packet.
Yes. Ikizidi sana maybe yenye imebaki ni ya siku nyingine, the next day.
Na okay, umesema umevuta kwa miaka 3.
So sijakuwa na kiu. Wale ambao wanavuta sigara wanajua hata kutetemeka usipovuta huwezi lala. Mama alishuhudia kichwa inaniuma kutoka hapa kwa sababu I had faith na nikamwambia hii ni pakiti yangu ya mwisho kuvuta. Lakini kukawa na changamoto, unaumwa na kichwa, withdrawal symptoms ndio hizo. Unaumwa na kichwa, unasikia baridi, unafanya, lakini tangu Thursday sijavuta, sijakunywa pombe.
Patie Bwana Yesu makofi.
Jana nikaenda kazini kwa shamba, nikaenda na mzee wangu. Jioni akaniambia hapana, ninasikia njaa, wacha tusimame mahali kununulie nyama. I said fine. Rafiki yake akakuja akaketi. Vile wanakunywa pombe nikaangalia tu, akaniuliza, rafiki yake akaniuliza, na wewe unakunywa? Nikamwambia nataka Fanta baridi sana. Nilikunywa Fanta, wanaponiangalia wakanipatia masaa, wakasema tunakupatia lisali moja utatujoin tu. Nikawaambia hiyo imeshindwa. Na tukaenda nyumbani bila tamaa, bila kuregret. So I thank God for everything. I thank God for you too. Mzidi kubarikiwa na nitatumikia huyo Mungu mpaka siku yangu ya mwisho.
Patie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Anaweza kutumia weakness yako kuonyesha heshima yake. Anaweza kutumia weakness yako kuonyesha upendo wake kwako. Anaweza kutumia your weakness kuonyesha wewe you are billionaire. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wale wanasema hujaokoka, wao ndio wamesema, sio Mungu amesema. Wale wanasema huna akili, wao ndio wamesema, sio Mungu amesema. Inakutangazia leo, aliyetenda kwa Kamau anatenda kwako. 2021 kuinua heshima yako. Natangaza leo, inakuunganisha na watu wa sawa walioandaliwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako. Sema power.